Arusha. Kazi nzuri sana inafanywa na serikali chini ya uongozi wa kamisa wa chama na mkuu wetu wa mkoa ndugu Gambo, anayefanya kazi chini ya uongozi mahiri wa chama chetu cha Mapinduzi, mwenyekiti ambaye pia kwa kazi nzuri hapa amepata kazi ya serikali, sasa ni mkuu wetu wa mkoa kule Morogoro. Sasa hapa mneki wetu akisaidiana na katibu wanaongoza mkoa huu wa Arusha, na kazi ni nzuri kama ambavyo mmeisikia. Tumejipanga na tutashiriki kwenye uchaguzi huu ngazi ya mkoa na tutapata ushindi mkubwa wa kishindo, kwa sababu mambo makubwa ambayo tumeyafanya wananchi wanayaona kwa ushahidi, na wenzetu wamebakia kuwa watu wa maneno maneno. Sasa nitoe kauli moja ya mwisho. Katika mkutano wa waandishi wa habari jana, vyama hivi vilivyosema vimejitoa kwenye uchaguzi, lakini mimi nakwambia hawa wamekimbia uchaguzi kuepuka aibu. Vyama hivi vilivyokimbia uchaguzi kuepuka aibu, eti vimesema wananchi wasubiri maelekezo kutoka vyama hivi. Yaani ile kauli inamaanisha wananchi wasubiri maelekezo ya maelekezo yanayopelekea uchochezi na uvunjifu wa amani. Sasa mimi nataka kusema wasitujaribu. Wasitujaribu. Uchaguzi ulikuwa huru na wa haki, walitakiwa washiriki. Walipoona wameonewa wakati rufaa, hawakuwahi kukata rufaa. Walikimbia uchaguzi wakati mchakato wa rufaa unaendelea. Sasa wasitujaribu. Wameshakimbia wakaendelea na shughuli zinazofanana na kukimbia kwao. Wawaache Watanzania watumie haki yao ya kuchagua viongozi katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Tunalitaka sasa, kabla sijazungumzia hii nani tunamtaka nani, katibu wa mkoa, makatibu wote wa wilaya wako hapa, wilaya zetu zote saba. Pungeni mkono waone kwamba tupo kamili. Hawa ni makatibu wetu na wakurugenzi wa uchaguzi wa wilaya zote saba. Mkae standby kule kwenye wilaya zenu kuhakikisha ya kwamba sisi wa Tanzania tukiwemo wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunakuwa mstari wa mbele kulinda amani ya wilaya zetu zote za mkoa wa Arusha, kwa sababu mlinzi wa kwanza wa amani ni mwananchi mwenyewe, na katika wananchi hao 70% ni wana CCM. Wale wananchi wanaweza kupiga kura. Kwa mkawaambie wananchi tukailinde amani ambayo tunayo, Mungu ametubariki kwenye nchi yetu. Ninyi ndio wakurugenzi wa uchaguzi, lakini ndio watendaji wakuu wa chama. Vijana ndio walinzi wa chama. Vijana wakawe standby kushiriki kulinda amani sambamba na wale waliopewa dhamana hiyo katika mamlaka ya nchi, kwa sababu wananchi ndio wa mwanzo wanatakiwa kusimama kulinda amani. Sasa baada ya maelekezo haya kwa chama, na haya si kwa mkoa wa Arusha, ni kwa mikoa yote ya Tanzania bara ambayo inashiriki kwenye uchaguzi huu wa serikali za mtaa. Sasa baada ya hapo niseme tu vyombo vyote vya dola, kila mtu ashike zamu yake. Ila mimi nimeshasema Chama cha Mapinduzi tuko standby, tunapenda kutii sheria bila shuruti, tunapenda kuona amani ya Watanzania. Ila kauli yangu moja nasema, hawa walosema watatoa kauli yenye kuashiria vurumai wasitujaribu, wasitujaribu. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana, asanteni sana. Haki bado ya kushiriki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kusema uchaguzi usifanyike ni kuvunja sheria, ni kuvunja katiba, kwa sababu viko vyama ambavyo bado vinawagombea ama bado vitashiriki kwenye uchaguzi. Vilivyojitoa ni vichache tu. Kwa sisi tutashiriki kwa sababu tunatii sheria, kwa sababu kuna vyama bado vitapenda tushiriki kwenye ushindani huu wa kidemokrasia.
Lakini vile vile tathmini mzima ya shughuli za maendeleo ambazo zimefanywa ndani ya mkoa wetu kabla tujaingia kwenye kampeni tarehe ya maana kwa ni leo, kwa sababu tunachotarajia kwenye kampeni ni kwenda kueleza yale mambo ambayo serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imeyafanya katika kila kitongoji, kwa kila mtaa na kwa kila kijiji.
Ndio maana tulikutana ili wanapoondoka hawa watendaji waende wakawaeleze wananchi ni tuliahidi nini, tumefanya nini kwa kila kijiji na kwa kila mtaa na kwa kila kitongoji. Hiyo ndio swala kubwa ambayo tuliamua tukutane. Na kwa maelezo haya ambayo wewe umeshuhudia na waandishi wote wameyashuhudia, wenyewe wameona kuwa ni mambo gani amefanya au amepelekea watu wa mkoa wa Arusha kuamua kukataa kabisa upinzani, kwa sababu kweli mkoa wa Arusha sio ni tulifanya vibaya katika chaguzi zilizopita hasa 2015, lakini pamoja na kufanya vibaya bado serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu John Pombe Magufuli imefanya vizuri sana kiasi ambacho wao sasa wameamua moja kwa moja kukipa Chama cha Mapinduzi heshima, na tukasema tu namna pekee ya kuthamini kazi zinazofanywa na Dr. John Pombe Magufuli ni kumpa mitaa, na tuliahidi hiyo, tusema namna ya kumsaidia, ya kujisaidia sisi wenyewe na kututhamini kwa kweli haya ninayoyafanya kwa kweli na wananchi wa Arusha wameyaona kwa kweli. Tukasema basi uchaguzi huu wananchi wenyewe wakasema, wakianzia mjini na wilaya zingine.
Katika maeneo ambayo rais wetu ameyapendelea kuliko mikoa mingine ni mkoa wetu wa Arusha, kwa mambo makubwa na miradi mikubwa aliyotupatia. Nimeambiwa niseme mambo mawili tu. Naomba mimi nijikite kwanza kwa jambo moja la maji. Katika mkoa wetu wa Arusha, ndani ya wilaya zote tumefanikiwa kupata miradi mikubwa sana ya maji. Kwa jiji la Arusha tuna mradi wa bilioni 520. Mradi ule ulitakiwa ukamilike mwaka 2020, na hivi ninavyoongea mlezi wetu ni kwamba tumeambiwa kesho au kesho kutwa 50% ya mradi ule maji yataingia katika mfumo, na itatuhakikishia kwa jiji la Arusha shida ya maji itaanza kuondoka kuanzia.
Ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli kwa kipindi hichi cha miaka 4 wamefanikiwa kuyafuta mashamba makubwa 13 ambayo yamerejeshwa kwa wananchi wa Monduli, na mashamba hayo yanapatikana katika kata za Loksale, Lemoti na Mswakini. Sasa hivi tunapozungumza hakuna tatizo la ufugaji kwa maana ya malisho katika kata hizo. Lakini lipo shamba nyinyi wote mnalikumbuka la Manyara Ranch, zaidi ya heka 44.9,000 zilizokuwa zimehodhiwa na wahuni fulani. Ndugu John Pombe Joseph Magufuli kwa ridhaa yake ameamua kulifuta shamba lile na kulirejesha mikononi mwa Watanzania, hasa wananchi wa kata ya Esilalei, kwa vijiji vya Esilalei na Oltukai. Sasa hivi malisho katika ukanda ule wa Manyara kwa maana ya kata ya Esilalei hakuna tatizo. Lakini kwa upande wa afya, wote mnakumbuka na mnajua umuhimu wa afya katika jamii ama katika taifa lolote linalohitaji maendeleo.